Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari. Nandy leo ni miongoni mwa wasanii ambao watakaotoa burudani katika mchezo wa fainali. Kwanza umeandaa kitu gani kwa mashabiki watakaojitokeza?
Kitu kizuri, unajua mimi ndo mara yangu ya kwanza kuperform kwenye mechi kama hivi. So wasubiria kitu kizuri. Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kiukweli ni mapema sana kusema, lakini nafuatilia timu zote.
Okay, Bilnass ni Yanga. Pengine aliye kushawishi kivyovyote kwa Yanga naye.
Hapana, yeye ni Yanga, mimi bado sijachagua timu.
Lakini vitu vya njano njano vingi.
Njano njano vipi?
Hivi hapo kofia.
Kwenye mazoezi kaitaja sana Simba.
Hapana.
Kwenye mazoezi Nandy umetaja sana Simba.
Ni katika hyping nataja kote kote, Simba, Yanga, zote nazifanya. Nimetaja, hujasikia?
Lakini leo dua zako hujaweka kokote. Dua.
Kwa
Dua na mimi nawaombea kwa sababu huwezi kumwombea dua mtu kitu kibaya. Mungu atakayobariki kwa siku ya leo, basi inshallah. Yeah.
sasa Nandy, huoni Bilnass kama atafungwa leo Yanga? Huoni maisha yatakuwa magumu, hatakuwa na furaha leo?
Maisha, masuala ya mpira na mahusiano ni tofauti. Furaha itaendelea kuwa kama kawaida, huzuni yake ya mpira ni yake.
Lakini furaha yako,
Toka umekuwa naye, ikitokea Yanga inafungwa anakuwaje?
Naona kawaida, na kawaida, anahuzunika ni kawaida.
Unambembeleza?
Why not?
lakini huoni kama furaha yake ndio furaha yako?
Of course.
Eh?
Ni kweli, lakini sio kwenye vitu vyote.
Lakini magrupu ya Yanga nayo.
Sijawahi muona akiwa na magrupu yangu.
Asante Nandy.
Asante.